Karibuni watazamaji wapendwa kwa MIKEANN'S Reaction. Ili tuweze kuelimishana na kupata mengi kutoka kwangu, naomba tu tufanye vitu vinne kwa hakika na itakuwa ya baraka. Kitu cha kwanza, uweza kusubscribe. Kitu cha pili, like video. Kitu cha tatu, comment video, na kitu cha nne, uweza kusubscribe. So fanya hivyo kisha itakuwa baraka. So guys, moja kwa moja kwa uchambuzi wetu wa siasa ni kule Soweto. William Ruto alikuwa humiliated na akawa like amelengwa kwenye chupa ikiwa imemu. So guys, angalia video jinsi William Ruto alikuwa kule kwenye umati wa watu akienda kufanya miradi zake na akawa kwa hicho kipindi cha wakati mgumu. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and comment on the video.
Bottle cuts through the air, not a metaphor, not politics as usual, a real spinning projectile headed straight for the president. In that split second in Soweto Lang'ata, Kenya didn't just hold its breath, it revealed something deeper, because what happened today to William Ruto was not just a near miss, it was a warning shot, loud, raw, and impossible to ignore. Tuesday, 28th April 2026, Soweto, Lang'ata. The setting, dust, heat, and a crowd packed so tight it moved like a single organism. Thousands flooded the affordable housing site, construction workers in yellow helmets, residents in red caps, curious onlookers squeezing into every available space. At the center of it all, the president walking the ground, inspecting what his administration calls a cornerstone of the first world Kenya. Beside him, Lang'ata Member of Parliament Jalango. Around them, a security ring already under pressure. Then it happened. A bottle launched from within the crowd, cut through the chaos. It came fast, direct, intentional, and for a fraction of a second, the presidency stood exposed. The footage, now viral, tells the story better than any press release ever could. Bodies pushing, dust rising, phones up, voices loud, energy unstable. Then, impact moment. The bottle narrowly misses, disappears into the human sea. Security tightens instantly, formation closes, movement sharpens. But here is the twist. Ruto doesn't flinch. No visible panic, no retreat. He continues walking, engaging, inspecting, as if nothing happened. That composure, calculated, political, necessary. Because in moments like this, perception is power. But beneath the calm exterior lies a more uncomfortable question. What kind of crowd throws a bottle at a sitting president? And more importantly, why? Soweto was supposed to symbolize hope, affordable housing, accessible living, a government delivering for the ordinary Kenyan. But today, the ground told a different story: frustration, impatience, pressure. Because while the blueprint promises transformation, the reality on the ground is slower, heavier, and more complicated. Rising cost of living, delayed benefits, growing skepticism, and in that tension, something happened. Social media didn't wait. Within minutes, clips flooded timelines, headlines screamed, platforms lit up, the narrative split instantly. Was this just one rogue individual, or was it something bigger? An eruption from a crowd carrying silent anger? Security agencies are now investigating. The thrower still unidentified in the footage. But that may not even be the real story, because the real story is this. A president walked into a flagship project meant to showcase progress and walked out having dodged a flying symbol of public frustration. Let's be clear, this wasn't just a security lapse. This was a political moment, a visual, a headline, a metaphor in motion, because that bottle, it carried more than water. It carried mood, and that mood matters because Kenya is entering a politically sensitive phase.
Tupange uchumi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi, ati mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Na Lang'ata mnasemaje? Na Kibra mnasemaje? Na Nairobi mnasemaje?
Hebu nione two term, two term, two term, two term ya watu wa Kanairo. Nairobi oye! Sasa niwaulize, unajua kuna majamaa hapo wanajaribu kushindana na sisi. Wale majamaa wako chini sana, wako down. Nyinyi mnanielewa? Wale majamaa kazi yao ni matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ya maana sana, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni kazi mtu anaweza kusema amefanya? Si hiyo ni ufala? Ati kupatia mtu jina ndio kazi kubwa amefanya? Wale majamaa kazi yao ni matusi. Kazi yao wako na hasira mingi, wako na vitimbi mingi, wako na kiburi mingi na matusi mingi, lakini ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Ni kweli ama si kweli? Kumbe mnawajua wale jamaa wa matusi mingi na kisirani mingi na balaa mingi na vitimbi mingi na kiburi mingi. Mnawajua? Mnawajua? Ati mpango hawana, ajenda hawana, sera, ajenda, maono, hata akili. Salala.
Public tours are no longer just routine inspections, they are temperature checks. And today, Soweto gave its reading, not in words, but in action. This isn't the first time President Ruto has faced visible hostility during public engagements, but this was different, closer, sharper, more symbolic. One miscalculation and today's story could have been very different. So what happens next? The government will likely tighten security. Messaging will be recalibrated. Narratives will be managed. But the underlying question will remain: is the ground shifting beneath the affordable housing dream? Because politics, like construction, depends on foundations.
Kibra mko? Haya, asante. Ya kwanza ningependa kusema asante sana Your Excellency and the government of Kenya kutusaidia huku Raila Odinga Center, manake baba aliamini education is a lifeline. Education is what grows people from poverty. Na sisi kama familia ya baba tunaamini kuwa education ndio kitu ya muhimu ya si wote huku. Hii ndio itatuinua out of poverty, out of our poleni siko ba hii ndio inatuinua. So kwa hivyo tumesema kwa His Excellency kwa hii dakika moja, asante sana. Tumeshukuru, tumeshukuru kama watu wa Kibera, tunakaribisha huku, uendelee kuja huku, utuendelee na maendeleo. Sisi kama watu wa Kibera tumeshukuru na tutakusupport.
Today in Soweto, that foundation shook just a little, not enough to collapse, but enough to notice. That bottle didn't hit its target, but it landed somewhere else entirely, right at the center of Kenya's political conversation. And as the dust settles in Lang'ata, one thing is clear: the crowd is no longer just watching, it's responding. Newsroom, Maisha TV, Mesh Msimbi.
Boss, boss, boss. Mamani, pole pole.
Okay guys, tuendelee kwenye uchambuzi wetu. Ni pale Lang'ata Soweto ambapo William Ruto alikuwa ameenda kufungua miradi zake. Tukaona kwamba ameenda kufungua, kuna shule pale pia alikuwa ameenda kuifungua kwenye madarasa ambayo yamejengwa hivi karibuni. La alipomaliza ikambidi kwamba aende ahutubie watu kwenye hutuba ya wakati. Hiyo ilikuwa ni pale jana ama juzi. Then alipomaliza kufungua hayo madarasa, akaenda madarasa, samahani, akaenda akawa katikati ya watu pale Soweto Lang'ata. Na cha kushangaza ni kwamba chupa ya maji ilitoka from nowhere na ikawa imemlenga William Samoei Ruto. So guys, fununu zinasemekana ya kwamba hiyo chupa haijulikani ni wapi iliweza kutoka na ni nani hasa aliyeweza kuitupa chupa ile. Na guys, nikianza tu kurejelea rally za William Ruto ambazo amekuwa nazo zenye utata, tukianza na rally ya Kisumu pale alipokuwa anahutubia na akaweza kupata changamoto za kuweza kutupiwa kiatu pale. Na pia tukirejelea tu ni kwamba kuna pia pale Kajiado amejikuta kwa wakati mgumu, like surely. So guys, it seems like watu wamechoka na watu wamechoka, but mimi nasema kwamba nakuwa huwa narudia each and every time, kitu kilichochokesha watu kwa William Ruto ni kwamba William Ruto alikuwa na matakwa mazuri na matarajio mazuri na makubwa kwa wananchi wa Kenya, lakini mambo yalienda segemnege alipoanza tu kujihusisha na miradi, akiwa anasema kwamba atafanya hili na afanye, atafanya hili na afanye, kisha akawa like kwa wakati mgumu, kwa sababu anashindwa ni nini hasa ataweza kukamilisha, kwa sababu mfukuza wawili wote humponyoka, ama jiwe moja hauwezi lenga ndege wawili. So wote walimponyoka, miradi zote akashindwa kuzikamiliza. So ikawa kwamba ni miradi tu ambazo anaziahidia ila hazikamilishi. So na sasa kilichozidi zaidi ni pale alipomng'atua Cleophas Malala kwenye uongozi wake ama kwenye ofisi ya UDA, na hapo sasa akawa amejikoroga zaidi na kumng'atua aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. So tukirejelea Cleophas Malala alipomng'atua, ndipo Cleophas Malala akaanza kuwa akiwa anampiga vita. And yet ukiangalia hawa watu wawili jinsi walishikana, Cleophas Malala ndio SG wa DCP, na umeona DCP inaongozwa na Rigathi Gachagua. So hawa watu wawili walikuwa ndani ya serikali, walikula mazuri ya serikali kisha wakang'atuliwa. So they have a secret, they have plans that William Ruto alikuwa nazo. They know all plans of William Ruto. And that's why unaona kwamba inakuwa vigumu sana kuweza kustahimili makali yanayoendelea, kwa sababu wale wanaomzunguka ni watu ambao alikuwa amewadhamini na ni watu ambao walikuwa naye kiundani zaidi. So wanajua plan zake, wanajua ni nini hasa anakifanya na anakihitaji. Na ukiangalia pia mambo sio mazuri kwa ground, kwa sababu ukirejelea utaona kwamba Gladys Wanga na ODM ya Oburu Odinga ilikuwa imekataza kwamba ODM ya Edwin Sifuna isiweze kukanyaga Kisumu, na uliona kwamba rally ilikuwa pale Kisumu na ilikuwa rally kubwa mno ambayo hijawahi shuhudiwa. So hiyo vitu by the way ambavyo Vimeweza kutia William Ruto tumbo joto na wasiwasi pia, kwa sababu anashindwa ni nini atakifanya ili kuhakikisha anawahitaji wa Kenya itakapofika mwaka 2027. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba watu kwa ground wamechoka, but hiyo kizaza ama hicho kisa cha jana kimeonyesha ya kwamba watu wamechoka kulingana na hicho kisa kwa sababu yale ambayo wanayatenda na yale ambayo wanafanya, kwa sababu unaponionyesha tabia zako ndajua kile ambacho unafikiria, unaona. Na hicho ambacho walikifanya ni kuonyesha kwamba people are tired with William Samoei Ruto. And ukiangalia pia utaona kwamba watu wanatamani tu siku ziweze kukamilika ili waingie kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu alipokuwa pale Soweto alikuwa anahutubia watu like hadi unaona tu kwamba people are being paid ili kuweza kuingia kwenye mkutano wake, ili kuweza kuhudhuria mikutano zake, lakini utaona kwamba hilo ni pigo kuu zaidi kwake yeye William Samoei Ruto itakapofika mwaka 2027. So guys, please remember to subscribe, kulike na pia kucomment kwenye video hii, kisha itakuwa baraka utakapofanya hivyo. Wako MIKEANN'S, hadi wakati mwingine tutakapokutana kwenye video nyingine.